Sisi wizara yetu hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunafarijika sana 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 kuona kwamba kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kusimamia wizara hii na kushirikiana katika kuhakikisha mnafanya vizuri. Tunapoona kama kuna vitu ambavyo Watanzania hawapendi na ambavyo vinatukwaza ni kufanya mambo nyuma ya pazia, kunakuwa na mambo mengi ambayo hayaridhishi na hayafurahishi. Kwa hiyo nimefarijika sana daktari kuweka hivi vigezo hadharani, hata kama kuna mtu alikuwa analalamika, hata kama kuna mtu alikuwa hajaridhishwa, basi anajua kwamba vigezo gani vilitumika. Lakini pia na mimi nimefarijika kuona kigezo cha utamaduni nimekitilia mkazo. Miongoni mwa kazi ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia ni kuhakikisha pia utamaduni wa nchi hii unaenziwa, lakini pia unalindwa kwa gharama zote. Kwa hiyo utamaduni pamoja na maadili ya taifa hili ni kipaumbele kwa wizara yetu. Sasa wakati mmeendesha mchakato huu, nimefarijika kuona kwamba kipengele cha utamaduni na maadili mmekiangalia. Lakini utamaduni pia kwa upande wa lugha yetu, hili pia limenifariji sana. Sio ninyi tu mnaoharibu hii lugha, sio wanahabari tu, hata sisi wabunge huenda pia tunaharibu katika kuzungumza, japo tunatunga sheria. Lakini TBC pamoja na wenzetu wa BAKITA wana jukumu hili, niwapongeze, mna vipindi vyenu kuhabarisha na kuelimisha umma kwamba Kiswahili sanifu sahihi ni ipi. Naomba niwaombe na nitoe rai mkurugenzi wetu wa TBC, msichoke, kwa sababu ni chombo cha umma kuendelea kuenzi lugha yetu ya Kiswahili, lakini kuwafundisha Watanzania Kiswahili sahihi. Nimependa mfano uliotoa wa R na L pia. Tuna tatizo hili kama taifa. Tatizo hilo lipo kabisa. Utakuta kwamba mahali pa kuwekwa R panawekwa L na maana inapotea kabisa. Inapotea kabisa. Mna mifano mingi, endeleeni kutoa, lakini kwa kweli tunakiharibu lugha yetu. Sasa nimefarijika kuona kwamba mmetilia mkazo katika zoezi hili la kupata washindi, na naamini pia hata wale walioshiriki wanafahamu ni wapi wamewakwaza wasio washindi, na imekuwa ni fursa kwao sasa kujua kwamba kumbe napaswa kurekebisha wapi. Kwa hiyo endeleeni na kazi hii ndugu zangu, vigezo ni vizuri hivi, lakini kazi yenu zaidi hayo ambayo imeona kwamba ni muhimu sana. Na inasikitisha kama vyombo vyetu vya habari pia tutakuwa tunapotosha lugha au tunataja pia tarakimu na takwimu ambazo hazipo, pia inasikitisha. Maanake tunakuwa hatuwasaidii wale walaji wa taarifa zetu ambazo tunaziandaa, lakini pia tunakuwa hatuwajengee uelewa wa jambo hilo ambalo tulitaka liwafikie na waweze kulifahamu kwa undani. Kwa wenzetu ambao wameshiriki, niwapongeze vijana wetu na vyuo ambavyo vimeweza kushiriki katika shindano hili la kupata tuzo hii. Niongeze tu changamoto pia au rai kwa TBC kuhakikisha kwamba mwakani tuzo hii ya TBC FM ambayo imeanza mwaka huu 2021 inafika kwa mikoa yote. Lazima tuwapongeze kwamba mmeanza. Lazima tu appreciate. Lazima tufurahi na tuwapongeze na tuwatie moyo kwa walioratibu, lakini pia majaji wetu, vyuo pamoja na wanafunzi ambao wameshiriki katika tuzo hii, lazima tuwapongeze, hasa vyuo vya Dar es Salaam, lakini pia kwa ushirikiano ambao mmeufanya. Mkurugenzi wetu pamoja na timu yako ya management na TBC FM, muhakikishe mwakani pia wanashiriki sasa wanafunzi kutoka vyuo vyote kwa vigezo hivi hivi na mviboreshe zaidi ili kuhakikisha mnatuletea wataalamu wenye weledi katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo hongereni sana na mjipange mapema sasa mwakani tupate washiriki wengi ambao watashiriki, lakini pia tutapata wanahabari wazuri kupitia tuzo hizo, ili mwisho wa siku hata taasisi zetu au vyombo vyetu vya habari vijue kwamba TBC kupitia tuzo hii ya TBC FM inapika vijana na kuandaa tayari sasa kupata ajira katika vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo mjitahidi kuongeza wigo ili waweze kushiriki.